Jux yupo kule Zanzibar ambako anaendelea kusherehekea anaita wiki yake ya kuzaliwa. Unafahamu mwezi Septemba tarehe 1 ndio alikuwa anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Na nilikuwekea video hapa siku ambapo marafiki zake walimfanyia surprise nyumbani kwake, wakamletea keki na wakasherehekea kidogo hivi, na wao marafiki zake wakapanga kwamba wiki hii ya birthday ya Jux lazima basi waende kuisherehekea Zanzibar, na yeye mwenyewe alikubali. Basi ndio hivyo, wameenda huko Zanzibar na wako Nungwi Beach. And of course ukipita kwenye akaunti ya Jux utaona amekuwa akishare picha mbalimbali za matukio yanayoendelea huko Zanzibar wakati anasherehekea wiki hii yake ya kuzaliwa. Ameposti picha nyingi sana, lakini kuna picha hizi mbili ambazo ameziweka kwenye posti moja zikiwa zinamuonesha akiwa na huyo mrembo pamoja na rafiki yake Cyril ama Kamikaze, naye ana mrembo wake hapo kama unavyowatazama. Sasa hizi ni picha ambazo zimezua maswali mengi sana, watu wakijiuliza ama wakimuuliza Jux huyo ni nani ambaye yuko naye huko Zanzibar na wanaonekana wakila bata pamoja. Sasa unafahamu kwamba tangu Jux aachane na Naika hajatambulisha ama hajaweka wazi kama yupo kwenye mahusiano mengine mapya. Kwa hivyo huku kwenye public tunafahamu kwamba Jux ni single boy, na ndio maana hata watu wengi wamekuwa wana question ama wanauliza wakielewa kwamba kama ni mtu ambaye alikuwa single basi anytime anaweza kuingia kwenye mahusiano. That's why alivyoshare yeye mwenyewe hizi picha zikimuonesha na huyu mrembo, watu wengi wanauliza hapa, huyo ni nani? Ni mpenzi wako mpya ama inakuwaje? Kwa sababu unakumbuka hata style ambayo Jux aliitumia kumintroduce ama kumtambulisha Naika, hakuenda direct kusema kwamba ni mpenzi wangu. Tulikuwa tunaweka story hapa baada tu ya kuona picha za pamoja wakiwa kule mbugani na nini, na kuna wengine wakadhani kwamba pengine ni music video ama wanashoot video ya muziki, au sio? Lakini mwisho wa siku ikaja kujulikana kwamba ni mpenzi wake. So hata style hii ambayo imekuja sasa hivi, wengi ambao wana kumbukumbu wameanza kuona kama inawezekana ni yale yale ambayo yalikuwepo kipindi kile Naika ambavyo walianza kutambulishwa kwa kuweka tu picha na Jux akawa haweki maelezo ya moja kwa moja. So watu wanaona kwamba inawezekana ikawa ni the same story, kwa maana ya kwamba huyu mrembo aliye naye sasa hivi pengine ni mtu wake ama ni rafiki yake tu ambaye wameenda huko Zanzibar kwa ajili tu ya kula bata pamoja. Maswali yamekuwa ni mengi sana, nimepitia kwenye comments hapa. Nimeona comment ya Skana by the way ambaye sitaweza kuisoma kutokana na namna ambavyo ameiandika, kidogo ina ukakasi kuileta hapa, lakini alichokuwa nakimaanisha ndio hicho, akimuuliza Jux tu kwamba huyo ni mpenzi wako au ni nani. Nimeona mashabiki wengi, huyu anaitwa Jerry ameandika, mzee tutambulishe au ndo shemela mpya? Maana yake anaona hayo mapozi sio ya nchi hii. Mwingine akaandika, umeenda Zanzibar ukaokota na dodo huko huko, hongera sana mzee, mpenzi mpya sema mnaendana. Mwingine anaitwa Hussein ameandika, hongera sana mzee, unajua sana kuchagua visu tu. Mary ameandika, asante, tushamfahamu wifi yetu mpya. Huyu anaitwa Mr Koma ameandika, new baby in town. Lakini kuna huyu anaitwa De Bruyne ameandika, baba hongera, so anampongeza tu yeye hapa. Mwingine anaitwa Jennifer, yeye ameandika tu hongera sana shemela mpya namuona hapo, umetisha. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zimewekwa kwenye hiyo posti aliyoiweka Jux kwenye akaunti yake ya Instagram. Wewe unadhani nini? Unadhani kweli pengine huyu anaweza kuwa ni mrembo mpya wa Jux ama unafikiria nini, hali ukifahamu kwamba Jux yuko Zanzibar kwa ajili ya kusherehekea wiki yake ya kuzaliwa na anakula bata kama lote? Of course kama ulitazama ile video utakuwa unaelewa yale ambayo marafiki zake waliongea na the way ambavyo walipania sana kwenda kula good time huko Zanzibar. Tazama hiyo picha alafu niambie wewe unaitafsiri vipi. Share hapo mtazamo wako alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.